Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, tunaendelea na aya zile zile za jana kusherehesha zaidi katika Surat Al Mujadila aya ya 11 na 12, aya zenye kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahi Allahu lakum wa idha qila anshuzu fanshuzu yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Hii aya 11 na aya 12, ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa dhalika khairul lakum wa athhar fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Tumesema aya hizi, ya ayyuhalladhina amanu, an-nidaa lilmu'minin, wito kwa waumini. Na siku zote panapokuwa na wito kwa waumini, basi hakuna ila jambo la kheri wanaloitiwa. Kuna amri wanataka kupewa au katazo wanataka kukatazwa. Kwa hivyo ni kheri kwa muumini kila jambo anaposikia ya ayyuhalladhina amanu, yule muumini lazima atege sikio vizuri na atekeleze yale yanayokuja katika maamrisho hayo. Na kheri nyingi ndani yake, na hii haambiwi ila aliamini, kwa sababu kakiri kwamba Allah ni yuko peke yake na mwenye uwezo wa kila kitu, na akamwamini, hamshirikishi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia, kwa hiyo umeniamini wewe muumini, na unajua kila nilichokisema ni kwa maslaha yako, kwa sababu mimi Ghafuru, mimi Rahim, mimi Tawwab, mimi Aziz, mimi Qawi. Kwa hivyo nisikilize kile nilichokuambia bila ya kukaa kubisha au kujadili yale niliyosema. Ndio maana yake almu'min anatii kila kinachokuja katika aya kama vile ya ayyuhalladhina amanu, Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis, mkiambiwa fanyeni nafasi katika mabaraza, majlis, majalis, Kwa hivyo katika mikutano, katika tafsiri wametumia neno assembly, assemblies kwa Kiingereza. Mnapoambiwa, mkiambiwa fanyeni nafasi katika mabaraza, katika vikao, katika majlis, basi fanyeni nafasi, fafsahu. Halafu akaelezea pale pale, yafsahillahu lakum, Mwenyezi Mungu atakufanyieni nafasi. Nyinyi fanyeni nafasi katika vikao vyenu, katika baraza zenu, katika ijtimai zenu, mnapokaa mkakusanyika kwa mambo muhimu mnazungumza yenye kukuhusuni nyinyi waumini. Kwa hivyo mtakuwa wengi wakati mwingine, nahitajia kwamba nini, muwe mnabanana kwa ajili ya kukaa. Na bila shaka zimekuja aya hizi mbili, aya ya kwanza ya najwa na hii aya ya tafassuh. Najwa wa tafassuh, ya kunong'onezana, aina mbili zote, ya dhambi ya kuasi na uadui, na aina ya pili ya wema wa taqwa na uchamungu. Kwa hivyo ilipokuja aya hii ikaja ieleza kwamba ni katika vikao, fanyeni nafasi wenzenu wanaokuja waliochelewa. Kwa hivyo hapa imekuja aya hizi mbili, adab almajalis. Nini adab? Nini taratibu? Nini heshima? Adab za vikao, majalis. Na yamezungumzwa katika mambo mawili, katika najwa na katika tafassuh, katika kunong'oneza, na ameingia sasa hivi aya ya tafassuh, kusogea kwa kuwapa fursa wengine wakae, Na hasa ikiwa kikao hichi pamoja na Mtume saa sallam, kwa sababu hapa inakuja aya hii ya 12 sasa, alladhina amanu idha najaytumur rasul, mnapokaa mkataka kunong'onezana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, kabla hamjakaa kwanza toa ada ya zaka, ya sadaqa. Na hivi vikao, yani ukitizama undani wake utaona kwamba waumini wanajifunza nini katika vikao kama hivi. Wanajifundisha ataaluf bainahum, kule kushikamana, watawaddud, almawadda, mapenzi ya hali ya juu. Kuna kauli hub wal mawadda. Qur'an imetumia neno alwadud, Allahu huwa alwadud, almawadda. Allah anapenda waja wake, anawarehemu sana. Na almawadda baina Waislamu, kupendana, hata kupeana siri zenu. Msiwape siri zenu wasiokuwa Waislamu, wakatumia ile ndio silaha kukupiga wewe, lakini nyinyi mwe mnapendana. Hapa ina vikao kama hivi, wewe fikiria, umeingia msikitini, wamekuja, kuna aina tatu. Kuna mmoja mfano kakuona, kakutazama, kageuza uso wake, katunisha uso na mashavu, hataki toka, na ndo kwanza anapanua miguu yake au sio? Na kuna pili, ukifika kabana kimya mpaka useme kwa sani yako, hebu sogea kidogo, haya haya sana, njoo kaa, au sio? Na kuna watatu, ukifika kakuona kule kasogea kabisa, njoo ukae. Tazama, yani aina tofauti, wa mwanzo na wa pili na watatu. Sasa ikiwa amri inatoka katika Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba fanyeni hivi, utaona kwamba katika vikao kama hivi inajenga ni mapenzi, almawadda baina nasi. Bila shaka yule aliyokutunia uso akakaa hataki hata kusogea, ndo kwanza kazidisha kupanua miguu yake, kuna mawadda hapo, kuna mapenzi. Unahisi kwamba ana kitu ndani yake. Hivi ndio hivi ni vitendo vya wanafiki walikuwa wakifanya, lakini waumini mbio mbio wanasogea nafasi. Kwa sababu nini? Ikiwa dini haijatufundisha tabia njema kama hizi, tutajifundisha wapi? Kwa hivyo utaona kwamba tawaddud au nini almawadda wa nini wataaluf alulfa, kushikamana na kuwa kitu kimoja waumini, Na huu ndo nini inakuwa mkaa pamoja na kuwa na nguvu waumini, alitihadu quwa. Na kadhalika inatufundisha nini? Tatalatafu, yani nini? Kuwa na lutf katika, kuwa na upole katika baina yenu. Na bila shaka vikao kama hivi zimekuja aya hizi kutueleza waumini wanahitajia vikao kupewa amri kama hizi. Kwa sababu nini? Inakuwa inafunza. Inapokuwa hakuna amri kama hizi, mtu hawezi kujua kile gani kilichopendeza zaidi, nikifanya Mwenyezi Mungu ataridhika nalo. Kwa hivyo katika vikao kama hivi anatoa amri, na Mtume saa salam akatoa hadithi zake katika vipi majlisi ziwepo, hasa majlisi ya Mtume saa salam, kwa sababu masahaba walikuwa wakipenda sana kukaa, tena anakaa muda mrefu. Mtume saa salam kachoka, akuondoka, ana mambo mengine ya kufanya. Kwa hivyo wakati mwingine inabidi hakim mkubwa wa kikao chochote kile ana haki ya kusema jambo, inukeni, nendeni, kaeni, sogeni, au sivyo? Lakini mtu hivi hivi tu la. Uislamu umeweka taratibu zake, na kama alivyosema kwamba man sabaqa ila ma lam yusbaq alayhi ahadun fahuwa ahaqu bih, yeyote aliyetangulia katika pahala popote, ikiwa msikitini, ikiwa sehemu yote watu wanapokusanyika, akakaa yeye pahala ambapo sio kwamba mtu alikuwepo akaondoka, hajaja mtu mwingine akakaa pale, ile yeye wa mwanzo akakaa, basi yeye ndo ana haki ya sehemu ile kwa muda atakaokaa, yeye ndio ana control pale pahala. Kuja maelekezo kama hayo kutoka kwa Mtume sasa, man sabaqa ila ma lam yusbaq alayhi ahad, anayetangulia akafika mwanzo katika pahala ambapo hajaja mtu kabla yake akakaa, bali yeye ni wa mwanzo. Kwa hivyo Fahuwa ahaqu bih, yeye ana haki zaidi kwa pahala pale kuliko mwingine. Na ikaja amri nyingine, la yuqimu ar-rajulu ar-rajula min majlisihi thumma yajlisu fihi, asije mtu kaambia wewe ondoka hapa nenda kule. La, asimuinue mtu mwingine katika kikao chake alichokaa mwanzo ikisha kaka yeye, abadan. Na kadhalika hizi taratibu alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika la yuqimanna ahadukum akhahu yawm aljum'ah min maq'adihi thumma yaq'uda fihi walakin yaqul ifsahu, yani mtu asije akamwinua yeyote kati yenu mtu mwingine siku ya Ijumaa naye kishakaa. Unaambiwa msikate vichwa vya watu, mkasukuma sukuma mabega ya watu huku na huku, upenyeze mguu wako, umpige pushi huyu, unakwenda wapi? Uko mbele, uko mbele pameshanuliwa na watu zamani, wameshalipa thamani yake, thamani ya kuja mapema. Wewe uje uchelewe, utakujionyesha wewe ndio bora kuliko watu, ukate vichwa vya watu eh? Abadan. Imesema kata vichwa, sio kata vichwa kwa panga. Hivi ndio tabiri iliyotumika kwa Kiarabu. Kwa hivyo mnakaa mnakuja mnasukuma watu ingia, wewe mimi fulani bwana, mimi kakae mbele mimi na ikishaingia kiburi umeharibu kila kitu. Kaa ulipo wewe kaka. Watu watapokuambia sogea bwana, njoo huku, pita huku, wakakushikilia pale, na kwa jambo jingine pale kwa jambo jingine. Na wewe tena sio kwa kupanda kichwa, unaona watu wanavyonijua kama mimi kwa hivyo tazama wamenipisha. La, kama utaweza ambia basi natosha, mimi nitakaa hapa hapa. Sio bora uwe na tawadhu, sio kiburi. Uwe na nini? Unyenyekevu katika nafsi yako, kuto kuweka kiburi katika. Kwa hivyo la yuqimanna ahadukum akhahu yawm aljum'ati min maq'adihi thumma yaq'uda fihi walakin yaqul ifsahu, lakini asemeni tafadhali nisogeni. Na hizi tartibati zimekuja maelekezo ya adab, nini heshima, nini taratibu nzuri njema, nini adabu za nini katika vikao. Pia kuna jingine pia, mtu katoka kakaa hapa, yamembana mafua kidogo, au ana haja atakwenda chooni mara moja, akatoka mbio pahala pake pale, kaweka kitu mfano kofia yake au chochote, akaenda zake mbio mbio akarudi. Asije mwingine akatumia mbao mabavu yake pale akakaa pahala pake. La, kwa watu wamebanana kote mistari yote, nenda kakae kule upepo hapana mtu, sio muona kuna pahala pale pote mbali, nani kamwambia ondoke? Sivyo hivyo. Taratibu nasema man qama min majlisihi, man qama min majlisihi thumma rajaa ilayhi fahuwa ahaqu bih, yeyote anainuka katika kikao chake kwa haja kenda mara moja akarudi, ikisha akarudi pahala pake, basi yeye ana haki kabla mwingine kuja kukaa. Na hii kwa sababu kwa udhur, mtu anapata udhur alikuwa nayo kuna jambo muhimu sana, lazima atoke dakika 2 3 dakika 4, la awekewe nafasi yake. Na ikiwa mtu atakuja kukaa kwa mabavu, bwana, kuna mtu kenda chooni mara moja akishikilia kwa nguvu tena kwa tena ujinga hakuna adabu. Ikiwa dini inatufundisha hivi, na lazima vitu kama hivi vizungumzwe na vielezwe kwa huu ndio utukufu wa Uislamu ambao Mayahudi wamesema na Uislamu umetushinda katika kila jambo, kuna sheria yake na adabu zake na hukumu zake, hata kuingia chooni. Naam, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Naam, useme na ukitoka sema ghufranak, alhamdulillah alladhi adhaba anni al-adha wa afani. Ndio hivi ndivyo nini umuhimu kwamba Uislamu umeweka taratibu zake nzuri. Hakuna taratibu iliyokuwa bora kuliko zilizopangwa na Uislamu. Kwa hivyo vikao kama hivi ambao vikao vingi Waislamu, vikao vya salatu Jumaa, vikao vya dhikr, vikao vya ilmu, Vikao hata katika vita, majalis alkhair yoyote, vikao vya kuzungumza mambo kwa maslaha ya jamii. Siku ya Jumapili watu wana kazi, bwana tukutane, tunataka kufanya jambo kadha kadha, matengenezo kadha kadha katika mtaa wetu au jambo. Vikao kama hivi vyote vina heshima yake na adabu zake. Kwa hivyo tumefundishwa vitu kama hivi katika vikao vyote, hata katika vita. Naam, hata katika vita, katika vita unapangwa na aya imekuja, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh ghadawta min ahlika tubawi'u almu'minina maq'ida lilqital wallahu sami'un alim. Kumbuka pale ulipotoka kwa watoto wako nyumbani, ukaenda zako ukajiunga katika kikosi, umeacha ahli yako, ukaenda zako ukiwapanga waumini sehemu zao za kukaa. Unajua kama hawajapangwa, kila mmoja atakaa mbele, mstari wa mbele. Mimi nataka shahada mwanzo. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba mwanzo, wanashindana sehemu za mbele. Mtu kakaa katika kikao na Mtume, yupo jua vyumba vidogo, alikuwa akikaa sehemu ndogo, lakini mtu kaganda, hataki kuondoka. Kule kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake basi ni neema kubwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema nini? Tuba tuba liman raani wa amana bi, tuba liman raani wa amana bi. Na tuba hii ina maana kubwa. Waliosema kwamba tuba bi maana nini? Kubarikiwa, to be blessed. Na waliosema tuba bi maana mti peponi. Na mengi yamezungumzwa kuhusu masala nini ya tuba, kama utakuta zimekuja katika hadithi hii moja, tuba liman amana bi liman raani, atakuwa amebarikika, atapata khairati nyingi mtu huyo aliyeniona, wa amana bi, na akaniamini. Na hata hadithi nyingine imekuja masala hii kwamba tuba liman raani wa amana bi marra, yule aliyeniona mara moja tukishakuwa sahaba akaniamini sahaba. Labda wewe utasikitika na sisi tusomuona tulokuja karne za nyuma au sivyo? La, wewe una fungu lako kubwa zaidi pia. Tuba liman raani wa amana bi mara wa tuba liman lam yarani wa amana bi sab'a marat, mara saba tuba yake. Ikiwa miti ya peponi basi miti saba hiyo kamshinda yule aliyemuona Mtume. Sasa yule kapata raha ya kumuona na uhakika wa imani. Wewe uliomwamini bil ghaib, uliomwamini hujamuona, unastahiki thawabu nyingi zaidi, unastahili. Naam. Kwa hivyo ni jambo kubwa sana Na kuna maana hii tuba imetumika sana tuba. Bibi Aisha anasema, an Aisha radhiallahu anha qalat tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, atakuwa amebarikika mtu huyu, yani mtu wa peponi bimaana tuba, mtu wa peponi yule ambaye atakayekuta katika kurasa zake, katika kitabu chake za amali siku ya Kiyama, imejaa istighfar. Anatuhimiza nini Bibi Aisha hapa? Istighfar kwa wingi. Anatuhimiza nini? Istighfar kwa wingi. Hizi tuba ziko nyingi jamani, tuba ziko nyingi sana na tuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmah, atapata khairi nyingi anayemsalia Mtume kwa nia safi kabisa, anayemsalia sana kama alivyojibu mwenyewe, basi nikusomee nikusalie mara ngapi? Robo ya wakati, thuluth, akaambia wakati wote, akaambia utakuwa umefanya khairi zaidi. As-salatu ala nabii muhimu sana. Sikwambii tena kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam unapokaa naye vikao vitukufu, watu walikuwa wataki kutoka masahaba, mpaka inafika hadi kama ilivyotokezea kesi hii katika kikao kimoja, na ambayo ndio kashuka aya hii kwamba wamekuja masahaba wakubwa kina Umar Khattab na kina Abubakar na nani, wamechelewa.
Akatoa salamu kumwamkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajibu salamu, akaamkia wale waliokaa wakajibu. Lakini vijana wadogo wadogo wepya waliosilimu hivi karibuni wanahamu na Mtume pia. Masahaba wakubwa watasimama mpaka lini? Wanataka kukaa na wao, ikawa hawataki kuondoka mpaka inabidi tena Mtume sallallahu alaihi wasallam aingie kati hapo, kwa sababu kama tunavyojua sisi katika Surat Hadid inavyohimiza kwamba nini, kwamba wale walioamini mwanzo wakajahidi fi sabilillah wana daraja kubwa zaidi kuliko waliokuja baadaye. Kama ilivyokuja katika aya, nitafuta hii sasa katika aya ya Sura Al-Hadid. Aya inasema nini? Inasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Hawezi kuwa sawa kabisa, hawawi sawa yule aliyetoa mali yake tokea mwanzo, in the dawn of Islam, anasema mwanzo wa Islam, fi fajr al-Islam, wakatoa katika shida zile, min qabli al-fath, na kabla fathi Makka, yani wale waliosilimu mwanzo na wakashiriki katika vita vya mwanzo, vita vya Badr, vita vya Uhud, vita vya Ahzab. Wengi wakaja kusilimu baada ya vita vya Ahzab na fathi Makka, baada ya kutekwa tena wakamiminika katika dini, wakawa watu wengi sana. Taib hawa baadaye wakawa wapiganaji wazuri, na wengine wakatoa shahada, wamekufa shahidi, na wengine wametoa mali zao kwa wingi. Lakini je, yule aliyokuja tokea mwanzo na Uislamu ulikuwa dhaifu, na watu wakihitajia mali zao, walikuwa wakihitajia nguvu zao na ilmu zao na takwa zao, wale hawezi kuwa sawa. Wale wa mwanzo walikuwa na daraja kubwa zaidi, ulaika adhamu darajatan, katika adhamu daraja min alladhina anfaqu min ba'du, kuliko wale ambao walikuja wakatoa mali zao kwa wingi pia baada ya fath, baada ya kushinda kwa Uislamu, baada ya kupata nguvu Waislamu, waqatal, na wao wakapigana. Naam, lakini wote wameahidiwa watapata pepo na mema yanawasubiri huko, wa kulla wa'ada Allahu alhusna. Kwa hivyo wamekaa masahaba wakubwa hawa mpaka Mtume sasa akaingilia, akaambia tafassahu, akaambia nini, inshuzu. To haya hapa inaelezea kwa kusema nini, wa idha qila inshuzu fanshuzu, na mkiambiwa ondokeni basi ondokeni. Fanshuzu hapa Allah anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawainua walioamini miongoni mwenu na waliopewa ilmu, hao wote watapewa daraja za juu, darajat. Inshuzu hapa kuna kauli mbili hizi. Kauli ya tafassahu na inshuzu. Wengine wakasema ondokeni, wapisheni hawa wakubwa waliokuja, nyinyi mshakaa muda mrefu, wache na wao pia wapate nasibu yao, walikuwa katika muhimma, katika mission, katika kazi nyingine ndio wakachelewa. Kwa hivyo na wao pia wanastahiki, na wao sio hamtaki nyinyi kuondoka tu. Na amri hii inakuja, mnaomba mtu kama tulivyosoma adabu za mwanzo, mtu hawezi kumuondoa katika vikao, sio mtu yote aje tu amuondoe mwingine. Kwa hoja gani? Kibri basi, ajeuri, majivuno, ujiona wewe ni bora kuliko mwanzo. Lakini amri ikiwa kwa hakim, alikuwa mkubwa akitoa amri basi atoa kwa hikma, na kwa sababu yeye ndio mwenye fursa, mwenye amri ya kuweza kusema wewe ondoka au usiondoke. Kwa hivyo wanapoomba inshuzu, na asli ya nushuz, nashz, hili neno asili yake nini? Asili yake almurtafa min al-ard, eneo liko juu. Na kama walivyosema wafasiri wengine, inshuzu yani nahadhu, ondokeni, wapisheni wengine. La, hapa inshuzu inukeni juu katika daraja ya iman Kwa kuwafikiria wenzenu waje wakae na nyinyi mkaondoka. Hapa maana nini? Kuwapa fursa kwamba inukeni, basi nyinyi mshapata vya kutosha. Kwa nyie ihtiramu zenu na tawadhu zenu, mnatii amri, mnainuka kuachia wenzenu wale wastahiki nao wapate nao fursa yao. Sisi tushapata vya kutosha, chukua wewe. Hili jambo kwamba kuwafikiria wenzako kwamba wewe sio kila kitu unataka wewe tu, unapupa unataka kila kitu chukua wewe, wenzako asipate, potelea mbali wenzangu. La, Uislamu unatufundisha nini? Unatufundisha tuwafikirie na wenzetu, tuwafikirie wenzetu. Kwa hivyo al-ithar katika dini pia muhimu. Al-ithar, kuto kutaka wewe kila kitu kwa wenzio, ukawapa fursa. Yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanafanya ithar kuwafadhilisha wenzao mbele yao wenyewe. Jua kwamba wao wana mahitajio yale, wana shida nao, lakini wanaacha wenzao. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba wanapoambiwa inshuzu bi maana nini? Inukeni katika daraja ya imani kwa kuachia wenzenu fursa. Nyie jitoleni, muache hapa kikao, muondoke, muondoke, wache wao. Na asi ili neno kama tulivyosema nashz bi maana nini? Makan murtafi, kama najwa, najwa makan murtafi. Tazama, kuna hikma maneno haya kwa pamoja. Mara nyingi utaona kama hapa tumesema adab inajenga ulfa, kushikamana watu kwa kitu kimoja, watawaddud wal mawadda. Hii sura hii, Surat Al Mujadila, tazama aya mbili za mwisho inazungumzia nini? Aya za mwisho inaeleza hayo hayo kwamba nini? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah. Almawadda imetajwa hapa, hatuelezei leo, lakini moja katika jambo katika hizi sura hii kule kujenga almahabba wataaluf walmawadda watalatuf, haya yote yanajengwa katika nini? Amri hizi na adabu zinazokuja katika sura kama hii. Kwa hivyo nushuz kama tunavyojua katika sura Nisa, wanawake ambayo imekuja aya ni wallati takhafuna nushuzahunna, simekuja nushuz. Sasa nini alaka nushuz hapa? Ni hadhu ondokeni na hapa nushuz, wanawake ambao wanafanya nushuz. Tulinganishe hapa tazama, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna, wa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Aya hii an-nushuz bimaana nini? Tumesema asli ya neno nashuz bimaana nini? Makan murtafi, sehemu juu. Wanaotaka kuchukua ile baina mke na mume katika nini, pahala pa juu zaidi. Mimi mke, lakini mimi sitaki unavyotaka wewe mume. Taala tataala alayhi, anajiona yeye bora yuko makan murtafi kuliko mwenzio, kwa hivyo anakataa haja anayotaka mumewe. Hiyo ndio kitu nushuz hapa. Ile inakuja neno kitu ulu, kibri, walati takhafuna nushuzahunna. Kwa hivyo hapo unaipata maana huku na huku kwamba inukeni, wacheni wenzenu wakae na wasaiki, na hapo kwamba nini asli ya neno nashz bi maana nini? Makan murtafi. Wewe unataka kuchukua katika nyumba, katika familia, makan murtafi mbele ya mumeo, Hiyo ndio kajina. Wala takhafuna nushuzahunna, wapeni mawaidha, faidhuhunna, wapigeni pande, msikale msilale katika godoro moja, wahajuruhunna fil madaji. Alafu kisha hata kupiga pigo dogo lisifanya alama wala kuumiza, ghair murbih, mubrij, ghair mubrih,
ضرب مبرح.
Ma mubrih, yani visiumize, visiumize wala visifanye alama. Ile kupiga ya kuonesha tu ihtiramu kwamba mimi rijalu qawwamuna ala nisa. Halafu kisha baadaye wakikutiini basi rudini, lakini fala tabghu alaihinna sabila, msitafute sababu tena za kutaka kuwa nini kuwaudhi. Kwa hivyo hapa tunakuja wa idha qila lakum, wa idha qila lakum, wa idha qila nshuzu, hamna lakum, wa idha qila nshuzu, hainukeni, ondokeni, fanshuzu, ondokeni. طيب كل النجوى والنشز ويرفع رفع يرفع ni maana moja, Yarfa illahu, Mwenyezi Mungu atakuinueni kama mlivyoinuka kwa picha, mmeinuka katika heshima na adabu na ihtiram na iman, mkaapisha wenzenu, na Mwenyezi Mungu atakuinueni pia siku ya Kiyama. Yarfa illahu, eh? Na hii inapokuja kule lakum tafassahu yafsah illahu lakum tafassahu, wapi Mwenyezi Mungu yafsah illahu lakum, maana Mwenyezi Mungu atakufanyieni nyinyi nafasi. Yaani vipi Mwenyezi Mungu atatufanyia sisi nafasi duniani? Naam, duniani atatufungulia milango ya kheri, milango ya riziki, milango ya siha. Naam, duniani kila jambo linakuwa jepesi kwako, Mwenyezi Mungu anakufunulieni. Taib, na katika kaburi pia litapanuliwa kaburi, msipate likakubaneni, eh? Vifua vyenu Mwenyezi Mungu atavipanua. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Mwenyezi Mungu anataka kumpa hidayah binadamu, na yeye anataka kuipata hidayah akajisogeza kwa Mola kwa taa. Basi Mwenyezi Mungu humfunua, humpanua kifua chake katika Uislamu, akasalimu amri mbele ya maamrisho ya Allah. Huwa naam. Kwa hivyo hapa utaona mambo mengi, ukiwacha tena mbali siku ya Kiyama karibu wanapokusanywa watu wote, Mwenyezi Mungu atakupa nini? Watu walipokuwa jua linasogea utosini, karibu na utosi, wewe utafanywa yafsahillahu lakum, anakufanyia wepesi katika msimamo ule, katika vyumba vyenu vya peponi vinapanuliwa vinakuwa vikubwa. Yafsahillahu lakum fi kulli shay. Allahumma ij'al lana fi kulli dhiqin makhraja, Allahumma ij'al lana fi kulli dhiqin makhraja. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sheikh, swala kidogo.